Wanavalia tu mpaka hapa. Si unajua wale wainjilisti? Unasema kabisa, unajua kuna wainjilisti ukisema yaani huyu ni mwinjilisti kwa kweli mbingu anaiona. Ni mwinjilisti ana kiatu akiburashiwi, yuko busy na mambo ya rohoni. Ni mtu fulani ana mkanda wenyewe wa mwaka juzi, sijui mwaka gani, amechomekea mpaka hapa. Tai imenikwa mpaka hapa, mpaka hapa hivi. Ni mtu ambaye unasema yuko busy na mambo ya rohoni. Ana Biblia haina cover, imechanika ya mwaka 82. Unasema hili jamaa mbingu linaiona kesho kutwa. Si unaliona hili jamaa? Lakini Bwana anakukagua moyo. Hii. Mungu wangu, huwaga alitoi sadaka linanungunika tu kila siku. Mfano anajipendekeza na kila siku anatoa. Yaani, ni mwinjilisti hilo. Bwana, uchafu unatoka. Bwana anakagua moyo, limoyo analikuta jeusi. Moyo. Mwinjilisti yule mhubiri kabisa wa pale sokoni pale Toronto. Lina nywele limoyo. Limoyo lina mazambi. Limoyo lina majungu, linajisifu yule mchungaji haniwezi. Yule mchungaji hajui kuhubiri kama mimi. Mimi nikihubiri kaka naeleweka, yule mchungaji kitu gani? Bwana anasema toa makelele hapa.
Soka hapo.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kabinti ka watu kanaendelea kuomba. E Mungu liye hai, mimi ni nani Bwana? Mbona sina mke mme? Mbona sina mme mimi? Jamani siku nyingi. Yaani mabinti sasa pale kanisani wakikaonaga kale kadada wanakaa wanasema yani haka kakiolewa niko mbali nimekaa pale uniite mbwa. Haleluya. Haleluya. Kaliambiwa hivi, ukiolewa niko nimekaa pale uniite mbwa. Kaendelea na maombi, kaaminifu. Mungu anakuja kuchunguza moyo. Unataka mke, mme. Wewe vipi? Au ni maombi yangu? Unataka mme. Bwana anachunguza moyo. Unataka mme kabisa dada yangu. Wow, kamoyo kasafi. Wow, kamoyo kasafi. Kamoyo kasafi. Kamoyo kasafi. Usimdharau mtu kwa kuangalia hali yake ya nje. Usije ukamhukumu mtu kwa kumwangalia leo yake. Mungu anaangalia rohoni. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 22 hadi 23, siku ya mwisho watakuja watu watasema, Yesu, sisi tulitoa pepo kwa jina lako, sisi tulihubiri watu wakaokoka kwa jina lako. Yesu atawaambia, ondokeni, siwajui toka kuumbwa misingi ya ulimwengu. Mpendwa moyo wangu, je, moyo wako ukoje? Kama Yesu leo akishuka akaanza kukagua moyo, utaiona mbingu. Tusimame. Tusimame.